Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mwaiteni kuzungumza nanyi katika swala moja tu la muktadha kuhusu uchaguzi wetu wa 2020 tunaoelekea katika muda mchache uliosalia. Sote tunajua kwamba mchakato tunaoelekea, vyama vya siasa vipo kwenye mchakato wa kuwachagua au mchakato kwenye kura za maoni au uchukuaji wa fomu. Lakini zaidi nataka niongelee la swala la mzee Membe alilongelea jana ujuzi mkoani kwake Lindi. Huyu ni mzee mstaafu, mzee ambaye tunamheshimu, mzee ambaye kwa namna alivyoitumikia nchi ilikuwa ni busara yeye kupumzika kama wazee wenzie ambaye wamepumzika na akiendelea kupata busara kwa hekima katika nchi yetu. Lakini kitendo cha kutoka nje na kuzungumza mambo ambayo yana utata ni kitendo cha kumvua nguo na kuonyesha kwamba busara zake kidogo zina walakini. Ni kweli usiopingika kwamba katika maongezi yake anazungumza swala la corona tena. Swala la corona, tunajua serikali yetu chini ya rais wetu John Pombe Magufuli ilivyopambana na kudhibiti kabisa kuhakikisha kwamba madhara yote yanadhibitiwa, lakini ikiwemo madhara ya kiuchumi na kuisaidia watu wetu kuendelea kujikinga, na Mungu mkubwa tumetoka salama katika janga la corona, na imekuwa ni mifano katika nchi nyingi kujiiga katika Tanzania. Lakini la pili ni kuhusu swala la tume ya uchaguzi. Yote ni mashahidi kwamba mzee huyu amekuwepo kwenye uchaguzi kwa tume hii kwa muda mrefu sana, katika nyadhifa za kiuongozi za kuchaguliwa, amechaguliwa kupitia tume hii. Najua mchakato wa tume ni mchakato wa kisheria, ni mchakato wa kibajeti ambao unahitaji kuundwa kupitia kwenye bunge, unahitaji kupitia kwenye mswada wa kisheria iweze kujadiliwa na iweze kuundwa. Mzee huyu anajua imebakia muda mchache sana kuelekea kwenye uchaguzi. Anaibua hoja nyingine, anasema hoja nyingine ambazo kidogo zinatia utata. Lakini ukweli ni kwamba amekuwa kwenye madaraka kwa muda mrefu kwa tume hiyo ambayo yeye mwenyewe amekuwepo na ametumikia katika nafasi yake kupitia tume hii. Leo hii anaibuka anasema tunaingiaje kwenye uchaguzi bila kuwa na tume nyingine, wakati anajua bunge tayari limevunjwa, wakati anajua kwamba tayari mchakato wa bajeti wa kuweza kuandaa tume kama pendekezo ni mchakato mrefu. Lakini kinachonishtua ni kwamba mzee Membe tayari alishafukuzwa kwenye chama cha CCM. Baada ya kufukuzwa amebaki kama wananchi wa kawaida. Baada ya kukosa busara ambazo angeweza kustaafu nazo akabaki na heshima yake aliyotumikia nchi hii, amestaafu vibaya kwa kufukuzwa kwenye chama alichokitumikia kwa muda mrefu kwa sababu ya ukosefu wa maadili ambayo yanatufunza sisi kama vijana kumuona ni mzee ambaye ni mzee wa hovyo ambaye amestaafu, anamaliza muda wake wa utumishi katika nchi hii kwa namna ambayo ni ya ovyo kuliko wakati wote ule. Sasa kumuona tena anajitokeza tena hadharani inatutia shaka kwamba nyuma yake kuna nini mzee huyu. Nakumbuka mzee huyu amewahi kuwa na kashfa nyingi sana, aidha za kutoka nje huko, ambazo vyombo vyetu nadhani busara tu za wazee wetu hawa wa nchi yetu ingeweza kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua, kwa sababu shutuma zile zilikuwa ni nzito na hasa zikilenga kutumiwa na yeye kupokea fedha kutoka nchi za nje kwa lengo la kujiandaa kuweza kugombea uongozi wa nafasi ya juu ya kwanza katika nchi yetu. Swala hilo, tuhuma hizo ni tuhuma nyeti na ni kubwa mno. Kupokea au kutumiwa kupokea fedha kwa ajili ya kujiandaa kuchukua uongozi wa nchi, hasa uongozi wa kuwa amiri jeshi mkuu wa nchi. Maana yake kwamba ana deni kubwa na watu wa nje, ana deni kubwa na watu waliomfadhili, aidha ni hao wanaojulikana, inawezekana kuna wengine zaidi. Sasa inawezekana bado hajawalipa kile ambacho walikuwa wamempa yeye aweze kuwatumikia. Matokeo yake ni kwamba hata baada ya kustaafishwa, baada ya kufukuzwa, bado anatafuta upenyo wa kuweza kupita ili huenda akalipe madeni ambayo aliweza kuchukua na ahadi kwa watu wake hao wa nje. Matokeo yake ni kwamba yanaleta taharuki na yanaleta picha mbaya kati ya wazee wenzie ambao wamefanya kazi naye na wamestaafu na leo hii wanaendelea kupumzika kwa mapumziko mema.
Wote mnajua mzee huyu sio kwamba katika nafasi yake ya uongozi kwamba kuna kitu ambacho anaweza kukumbukwa labda kwa legacy. Na ndio maana hata katika uchaguzi kati ya wagombea watano yeye ndiye alikuwa mgombea wa mwisho kati ya wagombea wote. Bado hana legacy kusema kwamba angalau kidogo alikuwa na ushawishi anaweza kuzungumzwa ndani ya chama chake, ndani ya chama alichofukuzwa. Kwa hiyo mzee Membe ilikuwa ni ushauri wangu tu kumshauri akapumzika kwa busara kama wazee wenzie ambao wameitumikia nchi hii wamestaafu. Kama anataka kurudi kwenye chama hatumie taratibu ambazo zipo za kikanuni. Asiwe kama mwanamke ambaye tayari ameshapewa talaka, tena talaka tatu, lakini bado anang'ang'ania kwenye ndoa ile ile ambayo tayari alishafukuzwa. Kwa hiyo Membe alishafukuzwa, ndoa hamna tena na chama cha CCM, lakini bado anakubali akubaliana na talaka aliyopewa. Nikwambie tu kwamba talaka aliyopewa ni talaka tatu ambayo haina rejea mpaka aolewe kwingine, alafu arudi aombe upya, achumbiwe upya. Kwa hiyo na yeye talaka aliyopewa na Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uongozi mzima ni kwamba ni lazima aanze mchakato upya. Baada na ndoto eti kamati kuu ikae tena ifute maamuzi iliyofanya, kitu ambacho ni ndoto za mchana. Viongozi wetu nyie ni mashahidi, wako busy katika ujenzi wa taifa letu, lakini katika swala ambalo ni sensitive la kuelekea kwenye uchaguzi wako busy katika maandalizi. Hakuna kiongozi ambaye atakuja kumjibu huyu mzee kwa sababu wako busy, na pia ni tayari wanamjibu raia. Maana kama wanamjibu angekuwa ni kiongozi ndani ya chama angejibiwa na viongozi. Sasa kwa kuwa ni raia atajibiwa na raia wenzie tu. Kwa hiyo viongozi wetu hawana muda tena kukaa kuweza kujibizana naye au kumjibu, bali watamwacha. Lakini sote ni mashahidi kwa kazi kubwa ambazo rais wetu ameweza kujijenga, na hasa kwa upande wa vijana. Kazi kubwa leo hii Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani alipeleka sheria bungeni mwaka 2017 ya kuzitaka halmashauri zote zitenge fedha kwa ajili ya vijana nchi nzima. Huko mchakato wa kufanya tathmini ya kuweza kujua ni vijana wangapi katika nchi nzima ndani ya muda huo baada ya sheria ikupitishwa ambayo inataka halmashauri zitenge 10% ya mapato yake ndani kwa ajili ya vijana na kina mama. Ni vijana wangapi wamefikiwa na hizi fedha na ni fedha kiasi gani ambazo zimetoka. Sasa vijana wako busy, lakini nyinyi ni mashahidi, mnaona vijana wenzetu machinga wanavyofanya kazi. Zamani walikuwa wakifukuzwa ovyo ovyo, leo hii wanafanya kazi kwa uhuru katika mazingira yao, na wengi wamenufaika na shughuli zao za kiuchumi ambao ndio uhuru wa kiuchumi walikuwa wakiupigania. Wengi wamejenga, wengi wamesomesha na maisha yao yanakwenda kupitia kazi hizo. Lakini wengi mnaona vijana wetu wa bodaboda wanavyofanya kazi kubwa kwa uhuru bila kubugudhiwa. Sasa haya ndio mambo ya msingi ambayo vijana wenzetu wanadesi wanaangalia, lakini mnaangalia misingi ambayo rais wetu anafanya ya kujenga uchumi wa viwanda ili uchumi uweze kuchochea sekta zingine kama sekta kilimo ziweze kufungamanisha na kuzalisha na kutoa ajira zaidi. Lakini pia na uchumi wa viwanda ambao utaweza kutoa ajira nyingi zaidi kwa vijana. Sasa haya ndio mambo ya msingi ambayo vijana wenzetu wamenufaika katika serikali ya awamu ya tano. Sasa mzee huyu bana hana chochote hoja msingi ambaye anakuja katika nchi yetu kuweza kuzungumza zaidi ya kuleta chokochoko, aidha anasema kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha wale ambao wamemtuma ili aweze kufanikisha kile ambacho ana ahadi nao, ana deni nalo. Lakini muhakikishie kwamba sisi kama vijana tutamlinda rais wetu kama mboni ya jicho, kwa sababu yako mambo mengi ambayo ya kihistoria makubwa zaidi ambayo amejenga ndani ya muda mfupi ambayo ameshindikana kujengwa ndani ya miaka 50, hasa historia katika mapinduzi ya ujenzi wa miradi mingi ya kiuchumi, miradi mingi ya huduma za kijamii, pamoja na misingi yetu ya nidhamu katika nchi yetu ambayo imetujengea heshima katika nchi pamoja na nje ya nchi, bara la Afrika pamoja na dunia. Sasa hii historia haiwezi kubomolewa na watu wauni wachache sana ambao kwa sababu ya maslahi yao, kwa sababu ya historia yao chafu bado wanaendeleza shutuma. Nimesema Membe anaongea kama raia wa kawaida, mwananchi wa kawaida ambaye hana nafasi yote, hana chama chote kwa sababu alishafukuzwa. Labda atafute chama kipya. Lakini kama atatafuta chama kipya kugombea, apitie historia wenzie ambaye walihama wakaenda kugombea huko. Wapo walikuwa mawaziri wakuu tena kuzidi yeye ambaye alikuwa waziri mambo ya nje ambaye ameishia nafasi hiyo. Tena wakuu walienda huko wakajaribisha tena, walikuwa na nguvu kuliko yeye. Yeye hata wajumbe wake, wanachama wake, wananchi anawasema nao hawaja hata kiganjani. Lakini walifika hatua busara zikawatuma, wakarudi nyumbani na wakatulia, na leo hii ni wastaafu wazuri, wanaendelea, nchi inaendelea na vijana kuchota busara zao kutoka kwao. Historia ilifutwa, makosa yaliyofanyika wakasamehewa, chama karudishia nafasi zao, wamerudi kama wastaafu. Sasa mzee huyu ningemshauri tu awasiliane na Lowassa, awasiliane na mzee Sumaye, wampe ushauri asije akamaliza umri wake katika hatua ambayo itakuwa ni aibu. Wapo wazee wengi ambao wazee wetu akina Kingunge na wazee wengine Ambao nao walifanya vile. Lakini ni mshauri tu, unaweza ukaharibu kwenye ujana lakini usiharibu uzeeni, kwa sababu yeye ana umri wake ulipofika ni fainali, anamalizia fainali. Sasa sija akamalizia fainali katika hali ambayo ni aibu, malizia fainali katika umri ambayo nchi itaendelea kutambua mchango wake kama kijana aliyetumikia nchi yake kwa umri wake na akamaliza. Lakini amwache rais wetu aingie na viongozi wengine wa kisiasa wote ambao wanataka kugombea waingie kwenye uchaguzi, washindane. Mchakato upo wa kidemokrasia ndani ya tume, na tume haipigi kura, ila ni zile kura ambazo mlizitengeneza mapema kabla mchakato wenyewe wa uchaguzi kufika. Uchaguzi ni mchakato, ni process. Rais Magufuli alianza kutafuta kura tangu alivyoingia madarakani baada ya kuapishwa. Mikakati yake ya ujenzi wa kutimiza ahadi alizoahidi wananchi ndio ilikuwa kampeni yake ya kutafuta kura. Sasa hivi anakwenda kumalizia utaratibu tu wa kudhibitishwa, lakini tayari kura zake alishazitengeneza kutokana na kazi kubwa alizozifanya ambazo yeye mwenyewe hataki kuongea, hapaswi kuongea, ila vitendo zaidi alivyofanya katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu vitaongea. Lakini sitafute chokochoko, nchi yetu iko salama na sisi vijana tutaendelea kusimamia hilo, kwa sababu wazee wetu hawa tayari walishamaliza la kwao. Wasitudangana, hawawezi kutudanganya kwamba tuingie katika mitego yao kwenda kunufaika wao kwa ajili ya kutimiza malengo yao machache ambayo waliahidiana na watu ambao kutoka huko nje. Kwa hiyo naamini kwamba mzee wetu shauri huu ataupokea na ataenda ufanyie kazi, na hasa ule wa kwenda kuzungumza na wazee wenzie, especially mzee Lowassa pamoja na mzee Sumaye, awasiliane nao kina Mgeja na wazee wengine kina Msindai, ili aweze kumshauri kwamba anakoelekea ni sahihi au anapoteza nguvu na kuharibu historia yake aliyojenga, ambaye alijenga katika nchi yetu. Mimi nasema tu kwamba vijana wa nchi yetu tunaendelea kujivunia rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa alizozifanya za heshima katika nchi yetu, na sisi tutaendelea kupambana kidete kuhakikisha kwamba tunamsimamia na rais wetu anapita kwa kishindo, kwa sababu yako mambo ambayo amefanya mpaka anamaliza muda wake atakuwa historia katika nchi yetu. Yameshindikana kwa muda mrefu sana na anajulikana, hahitaji kuongelewa kila sehemu. Nawashukuru sana.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.